Biblia inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen. Bwana bariki usomaji wa neno lake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka usiku wa leo tukaweze kutamatisha Revival zetu kwa ujumbe huu ya kwamba vile vile kama vile nimeendelea kusema ya kwamba tunazungumzia ya kwamba maisha ya mlokole yanapaswa yaamuliwe na kile ambacho mbingu imemwandikia. Haleluya. Jina lake Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua dunia tunayoishi, nataka nikaweze kukueleza ya kwamba mwanadamu anaishi kupitia maneno. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Maneno, jina la Bwana libarikiwe. Maneno ndio hujenga mtu, maneno ndio huweka mtu, maneno ndio huondoa mtu, maneno ndio huamulia mtu. Praise the name of Jesus. Hata kuna watu wengine wanaishi na maisha wanayoishi ya kuna ushahidi hata kwa watu wengine, wanasema ya kwamba huyu mtu tunavyomwona hivi alitamkiwa hivi na hivi, ndicho kinachomwandama, ndicho kinachomkula. Haleluya! Na sisi maisha yetu yanapaswa yaamuliwe na yaendeshwe na kile ambacho mbingu ilichotutamkia. Praise the name of Jesus. Ndio maana mtumishi ametangulia kusema ya kwamba watoto wale wa Nuhu, alikuwa ni Nuhu, si ndio? Kuna wengine walitamkiwa baraka na mwingine alitamkiwa maneno ambaye yaliyopana laana kwa sababu ya mambo walikuwa wamefanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Na hapa tena nataka tukaweze kuona, tumesema kwamba ndani ya siku nne tumekuwa tukiangalia maisha ya Yesu. Haleluya. Na tamati tumeona ya kwamba kile kitu Yesu alichomaliza nacho, haleluya, ni kututamkia enendeni ulimwenguni mote, alafu ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Praise the name of Jesus. Maneno kama hayo ndiyo yanapasa kanisa la Bwana tuyafanyie kazi, tuyadai. Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu nilikuja gundua anasimamia position kubwa sana katika maisha yetu. Ameitwa yeye ndio our advocate and our judge mbele za Mungu. Haleluya. Sasa unajua wakili huwa anataka akiwa na deal na kesi yako ueleze kweli. Alafu wewe utaongea, ataongea kwa niaba yako. Kuna mtu ananielewa? Sasa wakili anakutafutia haki. Hauna haki lakini anakutafutia. Sasa Yesu ndio ameitwa wakili wetu na hakimu wetu mbele za Mungu. Haleluya. Sasa sisi hatuna haki, Lakini kupitia kwa Kristo Yesu, kwa kule kumwamini, tunahesabiwa haki. Haleluya! Yaani kweli kulingana na mambo yaliyofanywa na mababa zetu. Maandiko yanasema mababa zetu walifanya dhambi, leo hii hawako, lakini sisi ndio tumechukua maovu yao. Haleluya! Sasa kupitia kwa Kristo Yesu anasimama kwa niaba yangu mbele za Mungu. Haleluya! Na anachukua yale maovu na zile dhambi na yale makosa na zile laana. Haleluya! Na anasema kwa huyu nimelipa. Haleluya! Sasa kama nilikusudiwa nikufe mapema, nilikusudiwa nitaishi kuwa mtu masikini. Praise the name of Jesus. Yaani kama kuna mtu aliyepatikana siku zangu akasimama kwa nafasi akasema huyu katika uzao wa kwao, kulingana na maovu yaliyofanywa, kulingana na madhabahu yaliyopo, huyu hawezi kufanikiwa. Haleluya! Sasa Yesu naye akajitokeza, jina la Bwana libarikiwe, anasimama kwa niaba yangu ili maneno hayo yasiwe na hatia mbele yangu. Haleluya! Ndio maana mtu mwingine anakuambia wewe unanisumbua na hii kesi yako. Ni kweli niliua, lakini uelewe mimi sitafungwa, nitatoka. Hata kwa koti utamwona unakutana na wakili. Wakili ndio anajua mbinu ya kupindua sheria ili ambaye mashtaka umeshtakiwa ayaondoe na aweke ile kitu ambayo anataka kutetea kwayo ili ya kwamba uwe salama. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Ni kweli mtu aliua, ni kweli mtu alifanya nini, lakini kwa sababu amepata wakili anatetewa. Wapendwa, tumepata mtetezi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Praise the name of Jesus. Sasa Peter, Yesu amefika mahali amekusanya wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Anawauliza, katika kule kutembea tembea kwenu, baba tumeachana, mmesikia watu wanasema mimi ni nani? Ndio akaanza kumwambia, tumesikia watu wanasema ni Yohana, wewe ni Elia, wewe ni nabii, wewe ni mmoja wa walimu. Sasa hawa wanaposema hivyo, nyinyi tuko na nyinyi karibu kila wakati, nyinyi wenyewe mnasema mimi ni nani? Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mkutano ukanyamaza, alafu Peter akajitokeza akasema, vile nimekaa na wewe Bwana, vile nimekuchunguza, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Na uelewe, wakati Peter anaongea maneno hayo, Yesu bado hajakufa akazikwa akafufuka. Halo. Lakini Peter tayari amepata ufunuo ya kwamba jamaa hata kesho akafa, huyu bado atakuwa yuko hai. Nilisema Yesu, usiwaitania matani yako yakafika kiwango cha Waluya. Nilisema hata kama ni matani usifike hapo. Ya Yesu wao anaitwa Tongaren, sawa? Tusifike hapo tafadhali, wa Kenya wa Voi. Wa Kenya wa Voi, tusifike hapo. Hallelujah. The Word of God Int'l Church Voi. Jamani, tusifike hapo. Hata kama unakwanga na matani, usifike hapo. Yaani Yesu ukaanza kumweka kwa viwango kama hizo za Waluya. Sawa jamani? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia mwenzako, huyu Yesu tunayezungumzia si Tongaren. Ambia mwenzako, huyu Yesu tunayehubiriwa hapa si Tongaren. Yule wa kwanza alikuwa anamwita nani? Wanyonyi. Wamejaribu sana, wametoa Yesu wawili, lakini hao wote ni fake. Wamejaribu, wametoa wawili, lakini wote ni fake. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sasa Peter anajiintroduce Jesus, Eleza wewe Bwana Yesu. Haleluya. We see by Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Maana walikuwa kati yetu watu wao. Kulikuwa kuna kina Yesu wengine. Sijui kama unaelewa. Na unajua definition ile ambayo utakayepeana kumhusu Yesu ndio inadetermine kwako atajifeel vipi. Ule ufunuo uko nao kumhusu Yesu ndio inategemea kwako atajifunua vipi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ndio maana unaweza ukaenda kwa nyumba za watu unakuta picha za ajabu ajabu. Ukimuuliza ni nani, anakuambia ni Yesu, ni mamake Yesu na anampakata Yesu. Mimi sitaki Yesu ambaye bado ako kwa matiti. Sitaki Yesu ambaye ako kwa matiti. Huyo pepo itapita na ifanye mambo yake na bado ako hapo juu kwa kalenda. Unanielewa jamani? Haleluya. Sasa sijakuletea Yesu aina hiyo. Haleluya. Siku hata mwingine bado utamkuta kwa jamaa wengine kwa msalaba na atakwambia ni Yesu. Hata mimi sina shida, sitaki huyo msalabani. Mimi nataka Yesu aliyepita msalabani, akakufa, akazikwa, akafufuka na yu hai. Huyo ndiye ambaye tunazungumzia habari za kwake. Tomoreni amekataa kusulubiwa.
Tena anasema wanamfuata misumari inchi 6.
Na amesema yeye si Yesu akusulubiwa, maana yeye ni ufunuo amekuja. Kwa hivyo Yesu akusulubiwa. Amekwepa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake anaviiga ambavyo haviwezi. Lakini huyu mwana kondoo Mungu aliandikiwa atasulubiwa, lakini atakufa na atafufuka. Sasa Peter ndio anaiweka vizuri ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Ndio Yesu naye anasimama anasema ya kwamba nisikize Simeon Bar-Yona, si nyama na damu ambazo zimekufunulia. This is not about your academic. This is not about your knowledge and understanding. This is not about your wisdom. This is only about God who has revealed unto you about me. Hallelujah. Na anamwambia katika ufunuo huo wa kunijua mimi ni nani, ninakupa position. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Ninakupa position, na hapo kwa hiyo position ninakupanda juu ya mwamba, na nimeona malango ya kuzimu kesho yatakuinukia. Lakini I want to assure you, Peter, I am built you on the rock, and the gate of hell shall never prevail against you. Alafu katika position sitakuacha empty, nimekupatia funguo za ufalme wa mbinguni, the keys, not one key, keys of the kingdom of God. Kile utakachofunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Kile utakachofungua hapa duniani kitakuwa kimefunguliwa kule mbinguni. Listen to me. Tulisema tangia mwanzo, nafasi ndiyo mpea mtu mamlaka. Kwa wale ambao hamkuwako, nikurejeshe nyuma. Nilitoa mfano nikasema Kenya tunayoishi leo hii, tuliona mwaka jana viongozi wengi wakifanya kampeni, lakini si wote waliopata nafasi. Tulihitaji katika eneo la MCA tupate MCA wangapi? Mmoja. Katika eneo la wabunge tupate mbunge ngapi? Katika eneo la wawakilishi wa mama katika bunge tupate wamama ngapi? Katika eneo la senate tupate seneta ngapi? Katika eneo la magavana tupate gavana ngapi? Katika eneo la rais tupate rais wangapi? Lakini tulikuwa nao wengi ama tulikuwa nao wengi? Na walikuwa na maono ama hawakuwa na maono? Walikuwa na mipango na sera ama hawakuwa nazo? Na zilikuwa nzuri ama hazikuwa nzuri? Lakini leo hivi kwa haziwezi kufanya kazi, maana kwa sababu yule aliye kwa kiti ama kwa nafasi ni mmoja. Kwa hivyo huyo peke yake ndio ako na mamlaka ya kuweza kuimplement his vision ambayo ako nayo. Haleluya! Nikatoa mfano nikasema Uhuru na Ruto wakiwa mamlakani, Ndio eneo alikuwa ametoa poti ikaenda mahali ambapo hakuna bahari, Naivasha, ikatolewa Mombasa. Na wapwani wakisema ni yao na kila kitu ni chao, lakini walishindwa. Ili mimea miguu ikaenda wapi? Na ikaacha bahari wapi? Ruto alipokuja kuongoza alisemaje? Mkinichagua kwa pwani yatoka Naivasha kwenda baharini. Walisemaje? Haiwezekani. Maana yule ndio alikuwa ameitoa. Yeye alikuwa makamu rais, lazima unge mkono mkubwa wake mkono na miguu. Umeelewa? Lakini aliporudi, ilirudi ama haikurudi Mombasa? Nakuuliza, irudi ama haikurudi? Na yule ambaye alikuwa kwa kiti akatoka, anaweza pinga? Hawezi kupinga. Kwa sababu gani? Time yake ya mamlaka ilisha. Nataka kuleta mfano mwingine. Miguna Miguna ndiye alikuwa amemwapisha Raila. Ha? Akapata, akawa ndio rais wa watu wengi, si ndio? Lakini alijipata wapi? Nje ya Kenya, si ndio? Canada huko, akakaa kule na akanyimwa mlango wa kuweza kurudi. Na usisahau huyo Miguna Miguna ni lawyer, tena wakili wa miaka anayejulikana Kenya, lakini alipocheza na mtu ambaye si wakili, lakini ako na cheo, ako na nafasi, alitolewa kwa njia sawa na akahamishwa. Ruto alipoingia kwa kiti, ilimchukua time kurudi, alisema haraka, njoo nyumbani. Visa ilitoka wapi? Na kuuliza visa ilitoka wapi? Sijui. Passport ilitoka wapi? Sijui. Na alipokuja alikuja akasema mimi ni Mkenya mzalendo, na akaanza kuongea matope, maana aliyemrejesha ako na mamlaka. Sasa Peter ndiye anaambiwa position nimekupa iko na mamlaka, waweza funga kile ambacho hukitaki katika maishani mwako, katika taifa lako, katika afya yako. Unaweza kuamua vile utakavyoweza kuishi. Haleluya! Hata sikiza nikwambie, ni nafasi huwa inafanyaga mambo, si ndoto na maono uliokuwa nayo. Unaweza ukawa na ndoto na maono, lakini kama haujapata nafasi, haujapata fursa, unaimba, unakuwa na maono makubwa, but at the end of the day you will end up being an empty shell. Haleluya. Lakini utashangaa kama mtu kengine ambaye hana elimu ya kutosha, alikuwa na feli shuleni, ukamwacha class 8 na hakuwa na mpango wote wa maana, lakini kwa sababu aling'ang'ania kitu kinachoitwa nafasi, akapata nafasi. Hauna budi kusema Yesu Baba, hauna budi kusema Yesu Baba. Wewe hujaviona vitu kama hivyo. Kuna vitu unaweza ukawa navyo vya muhimu na vikubwa na vya maana, lakini kama hujapata position, nafasi, nafasi ndio mpa mtu kusema. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sio zile lugha nyingi nyingi. Haleluya. Unajua mila ya Kitaita haiheshimu wanawake. Hata zamani zile wanawake hapo wanapewa kitambulisho. Mimi ni mtu wa zamani sana. I am 83 years old by now. Don't worry, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kusikiza nikueleze maneno haya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Wanatumia kitambulisho kimoja cha mwakazi peke yake.
Tena wanawake ndio walikuwa. Mila ya Kitaita haikuwa inaheshimu wanawake. Mwanamke alikuwa anachukuliwa kama mtumwa. Mila ya Kitaita. Sasa mpaka leo hii kuna hiyo kasumba, unasikia mtu anasema usiniletee tabia ya wanawake. Lakini unajua huyo mwanamume mwenyewe amesahau kuelewa hiyo tabia mwanamke amezaliwa na nani? Yaani mwanamke ndio aliyepewa position ya kuweza kuzaa mtu aye yote yule, mwanamume na mwanamke. Lakini mwanamume kwa sababu ya kukosa kuelewa anasema usiniletee tabia kama, si ni madharau hiyo? Ha? Haya, twende step 2. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Leo hii nikuulize, katika taifa la Kenya tuna magavana wanawake ama hatuna? Chini yao wana mawaziri wanaume ama hakuna? Sasa inabainisha nini? Mila ya Kiafrika hata kama hairuhusu, lakini position kwa sababu amepewa haina shida. Inabidi unasema Your Excellency Governor, si ndio? Haleluya. Halafu utasema Your Excellency maana yake ni Governor, Excellency Governor Joyce Malewa. Si kwa sababu nimependa, ni position. Ni nini? Ni position. Position itakaye determine your words. Ukijiongea ni nini kitakachotendeka? Praise the name of Jesus. Ndio unaona hali ni ile ile vile ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mazingira ni yale yale watu wanaishi, lakini nakuta mtu mwingine anapita kwa sababu ako katika position, vitu havikubali, lakini amekuja kwa sababu ya hiyo position. Hiyo position inamwezesha vitu kukubali. Hata ndio maana Peter anaambiwa malango ya kuzimu hayatakushinda katika position imekupa. Hebu tusonge mbele kidogo. Unapofika katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 12, sitasoma because of the time, lakini wewe naomba ukaweze kuandika hiyo Matendo ya Mitume chapter 12 kuanzia verse 1 kuendelea pale. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. The same person ambaye aliandikiwa ya kwamba na kuweka juu ya mama na malango ya kuzimu haiwezi kukushinda. Panatokea mfalme anamshika Yakobo, Yohana, na jambo hili linapendeza watu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ananyosha mkono wake tena anamshika Peter, alafu anamweka gerezani. Haleluya! Kwanza anamvua nguo zote, anamtoa viatu, alafu anamweka chini ya ulinzi ya mapolisi ama askari, vikosi vikosi wanne mara nne. Kwa hiyo jamaa analindwa, haleluya, na polisi 16, na amefungwa minyororo mikono na miguu. Alafu andiko anasema ya kwamba na wakaweka maneno, wakaandika ya kwamba kesho atatolewa aweze kuchinjwa. Lakini katika ulimwengu wa roho aliandikiwa nini? Malango ya kuzimu hayatakushinda. Maneno haya lakini yanakuelea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema haleluya. Sikiza nikueleze. Tukifanyia Yesu Kristo kazi vile inavyopaswa, jina la Bwana libarikiwe, lazima kutakuwa na turnaround in our lives. Praise the name of Jesus. Kuna vitu vitakavyopinduliwa. I want to assure you. Praise the name of Jesus. Kuna mabadiliko yatakayoonekana iwapo kama tutafanyia Bwana wetu Yesu Kristo kazi, na si kazi tu, katika ufunuo wa kumjua yeye ni nani.
Haleluya.
Nilikutana na wajinga wengine siku moja, wakaanza kuniambia, "Pastor, mimi napenda ukulima sana, napenda ukulima sana. Mara popote pale nikienda huwa nataka nifanye ukulima." Bwana asifiwe. Sasa washirika wengine ambao sio wa kanisani kwangu wanasema, "Unajua pastor, huwa unanipendeza vile unajituma, hata wewe hautakuwa mzigo kwa washirika." Ndio anasema hivi. Sikiza nikwambie, hao ni wajinga na ni washenzi wa kinywa nyingi. Sisi wachungaji hatujawahi wekwa tuwe mzigo kwa mtu, tumewekwa tuwe baraka kwa watu. Ukimpokea mtumishi wa Mungu by revelation, baraka zinakuwa zinakuandama wewe. Haleluya!
Lakini sasa kuna watu wanasema kwamba usinifanyishe kazi ya kanisa. Si kazi ya kanisa, ni kazi ya Mungu. Tafsiri ndio mbaya because you lack revelation. Hallelujah. Sikiza nikueleze. Pastor ametiwa mafuta na Mungu. Ulete sadaka yako haikuli. Hakuna amina. Basi acha niweke hivi. Pastor amewekwa wakfu kukula pesa yako. Pastor amewekwa wakfu kukula vitu vyako. Pastor amewekwa wakfu akunywe sukari yako. Pastor amewekwa wakfu avae suti kutoka kwako. Pastor amewekwa wakfu na Mungu atumie vitu vyako vyote. Sikiza nikueleze, kuna maandiko in the New Testament yanayosema hivi: kuna watu siku hiyo watakapofika mbinguni, Mungu hatawakataa kwa sababu walikuwa nzinzi na walikuwa wauaji. Wataambiwa, nilikuja kwako nikiwa sina nguo hukunivika, nilikuja kwako nikiwa sina njaa hukunilisha, nilikuja kwako nikiwa na shida hukunipokea. Alafu atauliza ulikuja lini? Atakwambia Pastor Msanya, atakwambia Pastor Jenere. Imagine that's how God will treat us mbele ya hukumu yake. Unaangalia chini, niangalie, nimeambia mrefu eh? Nakwambia hivi, tutakapomtumikia Mungu na ufunuo, nakwambia na ufunuo, kung'ang'ana hakutakuwepo kwetu. Tutakuwa tunatembea na breakthrough za ajabu ajabu, neema za kiajabu ajabu. Haleluya! Ona, wakati Peter amekamatwa amewekwa gerezani, Peter badala asumbuke na amejua kabisa kesho anachinjwa, Peter analala usingizi. Alafu kanisa kule linaomba kwa juhudi. Haleluya! Ambia mwenzako juhudi. Hey, wapenda sana, wachane na wale watu weka kwamba ukiona vinaelea ni vyepesi. Ah, si vyepesi, vimeumbwa. Wachane na wavivu. Eti ukiona vikelele ni vyepesi. Ah, vimeundwa. Kwa lugha nyingine, havifanyiki vyenyewe, vinasababishwa ili vifanyike. Haleluya. Kuna nafasi nyingine mpendwa, usipoing'ang'ania hautaipata. Hautaipata. Lazima uing'ang'anie kijuhudi, lazima uweke juhudi. Kuna mashamba mengine wapendwa, hata kama uko na mbegu yako haitakuzalishia, lakini lazima uweke juhudi, uishambue vizuri, ulete mbolea na tena uweke fertilizer. Yaani unaitengeneza, unaweka juhudi. Tena kuna wanyama wa kulinda. Hauwezi ukafanana wewe na huyu eti ya kwamba shamba lako kuna wanyama, unatembea na mtaa na kumbe shamba lake halina wanyama, wewe unaenda na yeye, ukifika jioni tumbili nyani zimeingia, wewe weke mwana, sijui kwa nini jamani, sijui kwa nini jamani. Umemfuata huyu kwako, inatakikana uweke juhudi. Kitambio chakula ikuje kwa meza, kuna juhudi. Sikiza nikwambie mpendwa, maisha hayafanani, na nimekuja kuelewa maisha hayana haki, hayatakupatia kile chako, yatakupatia kile ambacho utakachokipigania. Haleluya. Kuna watu wengine, kuna mama wengine wanaitwa na waume zao darling, na mwingine pengine anaitwa paka, anaitwa mbwa. Haifanani, haifanani. Haleluya. Wanaitwa darling, tangia alipolewa anabebwa tu. Hata unashangaa jamani, nyinyi mlifanya mlifanyaga nini kwa huyu Mungu jamani? No, sikiza nikwambie, hakifanyiki rahisi unless you fight for it. Hata watu wengine badala ya kutiana moyo anamtia mwenzake moyo. Anaambia mimi nashangaa, nakwambia mume wangu ameshikwa na kibinti kingine kule. Anaambia ni Mungu siku hizi tunazoea, hakuna kuzoea, wa kwangu lazima atakuwa kwangu. Come on. Haleluya. Wa kwangu lazima atakuwa wa kwangu. Wewe mume wako anapotelea kwa mpango karibu na unafarijika. Unafarijika nini?
Kuliko wewe nikisema maneno mabaya. Unajua ni kwa nini? Hujuani. Sikiza nikueleze. Mungu anasema mwanamke alitolewa kwa ubavu, si ndio? Kwa ubavu ndio karibu na moyo. Ndio maana hata wandugu lazima tubadilike. Wacha kuita mke wako mamake watoto, mamake watoto. Tafuta jina ambalo linakaa lina sound. My heart, maana hapo ndio karibu. Wamama mtamaliza wanaume na maneno makali makali, mshale. Maana mpaka leo hii kuna ubavu mmoja hakuna, mshale unapita direct kwa moyo. Ndio maana unakuta mama anasema sasa wewe maneno kidogo yanakuja hapa, ni wewe ndio ulizima. Sasa sijui nimetoka wapi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa lazima tuishi ile maisha ambayo tumeandikiwa katika ndoa. Si vita, si mashambulizi, si vita. Mama anakuwa kwa nyumba anakuwa Conjestina. Alafu nakufuata kwa historia unaambia jina alilozaliwa shangazi wake. Wote wakolewa walikuwa machapa wanaume, unafika mahali unakataa, unasema wa kwangu. Mbingu inasema apataye mke amepata kitu chema. Mimi sikuoa Conjestina, nilioa kitu chema na ninapata kibali mbele za Bwana. Unachukua kile kitu umeandikiwa, unaanza kukiapply. Sasa Peter, kanisa linaomba kwa juhudi, imesababishwa na juhudi. Sema juhudi. Haleluya. Hebu gusa mwenzako mwambie wacha uzembe, ongeza juhudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, wacha kudharau huyo mwanamume. Mwanamume ili ya kwamba uteke akili yake lazima uwe na juhudi. Usipoweka juhudi, kamchina kingine pale katagundua mbingu. Anaweka juhudi. Haleluya. Mzee pochi pale anaiweka kwa meza, anamwambia toa zote nibakishie nauli. Wewe ukiuliza sina, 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 sina. Na wewe ndio mama wa nyumba. Mwenzako kule ameweka nini? Wewe unafikiri kwenda kwa mganga na kupewa ndumba ni rahisi? Ameweka juhudi ama si juhudi? Sasa wewe unacheza cheza na madhabahu hapa, weka juhudi kwa madhabahu. Haleluya. Uone ndoa ikipona, uone ukipendwa. Wewe unakuta mwanamume ameweka password kwa message, ameweka password kwa video, ameweka password kwa WhatsApp, ameweka password kwa M-Pesa, ameweka password kwa kila mahali. Lakini kwa mwingine pale unataka nini? Weka tu ni MGCA. Weka tu hapo. Mwanamume anasahau simu kwa meza, inaanza kulia, alikuwa babu anatoka na taulo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unabaki tu tumewazoea wanaume, hakuna cha kuzoelea. Hakuna cha kuzoelea. Wa kwangu ni wa kwangu, cha kwangu ni cha kwangu. Siwezi share na mtu mwingine. Siwezi share na mtu mwingine. Ambia mwenzako juhudi. Kuna maombi ya juhudi. Haleluya. Yalipoomba mbingu zikasikia. Mbingu ziliposikia, zilipopekua pekua, zikagundua huyu ni yule tulimwandikia malango ya kuzimu hayatamshika. Sasa malango ya kuzimu yameinuka, yanapigana na yeye. Tumama haraka malaika yeye. Malaika akashuka mbio. Geti zimefungwa za jela. Must imagine an angel ambaye hawezi kupitia reception, hawezi pitia OB, anapita direct mpaka mahali Peter yuko. Soldier wako pale na machine gun AK-47 wanalinda, wanapigwa na upofu. Malaika anashuka, anakata minyororo, sijui zinakatwaje. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Fananishwi na kitu kingine.
Haleluya.
Amen.
Ameshuka Alafu anampiga ubavu, anamwambia amuka mtumishi. Alafu usifanye blanda, tusiende uchi, maana wewe ni apostol. Chukua nguo heshima, ndio inabebanga utukufu. Nguo ndio zinafunika aibu. Sasa hii na preach vizuri sana na unabarikiwa, lakini niziondoe hapa all of a sudden hizi nguo na bado nibaki na kipaza sauti. Will you be patient? Pastor Msangi mwenyewe aliyenialika anaweza kafunga mlango akitangulia polisi kwanza. Haleluya. Sasa nguo ndio zinasababisha sometimes tutokelezee. Vile watoto walikuwa wanaimba hapa, za wakati wangu ukifika, zamu yangu ikifika, lazima nitokelezee. Hata mavazi yanatuonyesha mbele za watu sisi ni akina nani. Sasa kitu ambacho walikuwa wamefanya tayari washamvika aibu. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna watu wengine hawakubaliki. Nilikuja gundua ni kwamba wamevikwa mavazi yameondolewa ya heshima, wakaachwa uchi. Hata kile kinachoamulia ni aibu. Atukuzwe Mungu, maana nimekuja nikiwa nabii. Vazi lako la heshima linaenda kurudi. Come on. Vazi lako la kukubalika linaenda kurudi. Walioliondoa mbingu zinaenda kutumana. Maanake wewe umeandikiwa, wewe ni mbarikiwa, wewe si masikini, wewe ni mbarikiwa. Kile ambacho mbingu imekuandikia ndicho nimekuja nikichokore, nikiinue, wanze kuishia hicho. Haleluya! Si kile wanadamu walichokuandikia na damu za ukoo zinazonena kukuhusu, lakini kile unaenda kuishia ni kile ambacho mbingu ilikuandikia kabla kuwekwa misingi ya dunia. Hallelujah! Pray in the name of Jesus. Hallelujah. Peter akaambiwa chukua nguo valia, akaambiwa chukua viatu. Viatu vinasimamia Injili. Injili, the gospel is the truth. Sasa wanataka viatu ya kwamba kile amekuwa akihubiri ni uongo. Devil is a liar. But is defeated in Jesus' mighty name. Anataka tuishi maisha ambayo hayana kweli ya Kristo. Tunakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa, tuko juu na wala sio chini. Sisi ni nuru na wala si giza. Sisi ni vichwa na wala si mikia. Haleluya! Sisi ni watawala na sio watawaliwa, na ndivyo tunapaswa tukaweze kuishi. Alafu inaendelea, alafu anaambiwa na malaika nifuate. Geti zimefungwa, lakini wakati anaposonga mlango unafunguka. Hey! Haleluya! Usiwahi cheza na wale watu ambao wanaojua haki zao na kuzidai mbele za Mungu. Kikishasimama kile wameandikiwa, no barrier, no more limitation, no more opposition, nothing can stop you, nothing can hinder you from reaching your goals, from achieving your dreams and vision. Nothing and totally nothing can stop you. Hallelujah. Sikiza nikwambie, Peter anaambiwa ya kwamba nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kile utakachofungua hapa mbinguni kinafunguliwa, kile utakachofunga hapa mbinguni kinafungika. Sasa ndio maana usijali vile kitakavyofanyika. Leo hii Peter haamini vile kitakavyofanyika, ameamuka, hajui minyororo vile imemwondokea. Anakaza anapotembea, mlango unapisha wa kwanza, mlango wa pili unafunguka, alafu ukawa kizungumkuti ni ile major door gate ile ya pale nje kubwa. Maandiko yanasema nao pia ukamfungukia mwenyewe. Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Wapendwa, tuking'ang'ania Mungu tumwambie tu tuishie kile ambacho ametuandikia. Unajua hata pastor alikuwa amesema hii point asubuhi, akasema Yesu Alikuwa ameambiwa na wanafunzi wake, Bwana tufundishe jinsi ya kuomba. Wakaambiwa na Yesu, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ukuje hapa duniani. Haleluya. Alafu mapenzi yako yakafanyike hapa kwetu kama vile yalivyo mbinguni. Sikiza nikwambie mpendwa, maisha yetu yanaamuliwa kule rohoni. Juu kama unaelewa. Haleluya. Sasa Yesu anasema tufanye maombi haya, tumlilie Mungu, tumwambie let your will be done in my life, in this planet Earth as it in heaven. Mbinguni Bwana umeniandikia nini? Mimi kweli ni tasa? Mimi hapana tasa. So then God Almighty whom I serve continually, let your will be done in my life as it in heaven. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiza nikimalizia nikwambie, nilikuja kugundua mtumishi wa Mungu, katika neno la Mungu hakuna utasa. Haleluya. Maana Yesu alifundisha akasema, yule atakayesikia maneno yangu na ashike afanyie kazi, nitamwonyesha anafananaje. Anafanana na mtu mwenye akili aliyetaka kujenga nyumba yake, akaenda kujenga kwenye mwamba na misingi yake ikaenda ndani. Anayesikia maneno yangu na asiyashike anafanana na mpumbavu. Katika kujenga anajenga juu ya mchanga, mvua ikanyesha ikapiga ile nyumba ikaanguka, ikawa na anguko kubwa, meaning akaibika. Alafu anaenda anafundisha neno la Mungu kuwa ni mbegu. Haleluya. Akafundisha kuna iliangukia njiani, halikumea mara likanyagwa na watu, ndege wakabeba zile mbegu. Ingine iliangukia kwa miti, ingine iliangukia kwa mwamba. Lakini anasema ile iliangukia kwa udongo mzuri ilipata kuzaa moja 30, moja 60, moja 100. Kwa hivyo hakuna kukosa kwa Mungu, kwa hili neno la Mungu ambaye anayeliamini na alifanyie kazi, hakuna utasa. Lazima utapanuka, lazima kuna baraka utakazopokea, lazima kuna maongezeko, kuna mafuriko kupitia kwa kila mmoja atakayelifanyia neno la Mungu kazi. Sikia hii, Peter baada ametoka kwa ule mlango, wakati anatembea ndio anakuja kutambua ya kwamba kumbe si mimi, ni malaika. Alafu anaenda anakuta watu anaomba, anabisha mlango, anapiga hodi. Msichana mmoja anatoka anasema, jamani, nimeona kama Peter, nimesikia sauti kama Peter. Anaambiwa una wazimu wewe. Sikiza nikwambie, Mungu anafanyanga mambo kupita akili zako. Kuomba tunaomba, lakini maandiko anasema anafanya kupita hata vile tunavyoomba. Ndio maana wapendwa wengine waliandikwa akasema ya kwamba wanasema ya kwamba wale walisema ya kwamba tulikuwa tunaona kama tunaota ndoto yale ambayo Mungu amefanya. Na kutabiria kwa jina la Yesu, Mungu akushangaze mwaka huu. Haleluya! Afanye mambo zaidi ya maombi yako, afanye vitu ambavyo hujawahi fikiria, afungue milango ambayo hujawahi dhania. Kristo ambaye amemwezesha kuwa hapa ndani ya siku hizi nne. Nambari 4, stand for signature. Nimekuja nikaweze kuweka muhuri katika chochote cha Mungu kukuhusu kikaweze kufaulu, kipenye katika maishani mwako. Hallelujah! Praise the name of Jesus. Alafu Peter akaingia, wakamwona ndiye, ninaamini akawaombesha kidogo. Haleluya! Lakini hawako wanajua. Alafu sikiza nikwambie, kule wanangojea kesho wamchinje. Wakati wanaamka asubuhi wa kuchinja, kwani yuko? Hayuko. Nimekuja nitangaze, wale ambao walisema mwaka huu wanakuzika, habari ziwafikie. Taarifa ziwafikie, ripoti ziwafikie ya kwamba bado unaendelea, bado unaishi. Waliokuandikia ati ya kwamba mwaka huu unaibika, ripoti ziwafikie ya kwamba umetukuka, unaheshimika. Haleluya, unastawi, unaongezeka, unainuka, Mungu anatumana malaika, hapo unatoka. Kwa hiyo minyororo na hiyo mapepo yaliyopewa assignment by the devil to keep when you are coming in, the time is over. Ah, my God, it is over. God is about to intervene. God is turning things around in your marriage, in your business, in your health, in whatever you do by your hands. God is about to turn things around for His own glory, for His own glory, for His own glory. For it is the season, it is the time, it is your moment, it is your day, it is your season. As a child of God, God is here. God is here tonight. God is here tonight to change your story into victory. God is here. God is here. Glory, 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 glory. Nasikia nipeane watu kadhaa nafasi hapa usiku wa leo. As I conclude this message. Hallelujah. Si watu wote, ni wale ambao Mungu amekusudia usiku wa leo ya kwamba kuna vile unavyotamani Mungu akutendee. Hallelujah. Ndani ya maisha yako. Si ajabu umeng'ang'ana, umeteseka, umekuwa ukisema ni lini Bwana nitatoka hapa. Utatumana mtu. By the grace of God I am here tonight. Hallelujah. Nasikia upako hapa wa ukombozi wa kutoa mtu mahali alipo, uende mahali Mungu alikuwa amekusudia ukaweze kuwepo. Badala ya aibu uingie kwa heshima, badala ya madharau uingie kwa kukubalika na kwa kupokeleka, badala ya magonjwa uingie kwa afya. Kama kuna mtu kama na huyo, inua mikono yako miwili juu kwa ishara ya kuonyesha kwamba niko hapa, ninakuhitaji Yesu. Alafu chukua hatua ukaweze kuja hapa mbele tukaweze kuomba.